Je, Mheshimiwa Waziri, tueleze tatizo sheria au mihali au jamii yetu? Lakini B, tatizo la omba omba limekuwa la muda mrefu, tumepiga kelele mpaka kwenye kamati. Watoto wadogo kutumiwa kwa njia za kuombaomba, hasa sehemu za misikiti, nyumba za ibada. C, kuhusu nyumba ya kulelea watoto mazizini iko wapi? Iko inadaiwa kweli au kuna utaratibu gani? Na hukujibu hata moja Mheshimiwa, nafikiri umesahau.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Waziri, nataka kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri alijibu hivyo pia Mheshimiwa Jaku. Lakini endelea.
nyingi nishazijibu.
Endelea Mheshimiwa.
Kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingi zishajibiwa. Naomba nimjibu tu mheshimiwa, na yeye Mheshimiwa Makini anataka kujua vitu, sio vibaya, ni vizuri sana. Nyumba ya Mazizini haidaiwi, haidaiwi, lakini tuna mpango wa kujenga nyumba mpya ya watoto, kwa sababu tunataka watoto wetu wanapotoka mahali pale kwenye nyumba zile za malezi watoke makazi, kwenye nyumba za makazi ya watoto watoke mahala pale wakiwa na skills. Sasa kama unavyoiona nyumba yetu ya Mazizini haina nafasi, ipo mjini. Kwa hiyo tunategemea kujenga nyumba kubwa sana ya watoto wetu, tuweke vitu mbalimbali, ufugaji wa kuku, kulima mboga mboga, kufanya mambo ya welding na mambo mengine ya ushoni na mambo ya kompyuta, ili watoto wale wakitoka wakifika miaka 18 tuna watoto tunawarudisha kwenye familia. Unamrudishaje mtoto huyu? Hana chochote, maana kama umewapelekea mzigo, okay, kamaliza form 4 maybe kamaliza form 6, lakini hana skills yoyote ambayo itamsaidia kuanza kupata fedha ndogo ndogo. Kwa hivyo lengo letu ni hilo, tuwafundishe watoto wetu wakitoka pale wawe na vitu vyao. Lakini swala la kuombaomba mimi nishalikemea sana hapa jamani, kwamba hatutaki watoto wetu waombe ombe, na tunashirikiana na ofisi ya tawala za mikoa kuhakikisha jambo hilo tunalikemea. Lakini na Mufti Mkuu ameshatoa tangazo kuona watoto wetu wanapewa zile bahasha zile, changia sijui wamewapa zile, wachangie sijui msikiti, wachangie nini. Hatutaki kutumiwa watoto wetu kwenye hayo. Watu wazima wenyewe watoke wakaombe, maustazi si wapo wale wakubwa kuanzia miaka 10, watoke wao wakafanye shughuli hizo. Tunakataa watoto kuombaomba. Hata sasa hivi kuna swala hili la watoto, nimeona jana nilikuwa nimepita sehemu, mtoto mdogo kabisa anaambia tuchangie, tunataka, tuna mechi, tuna mechi. Walikuwa wanakaa wale mabarobaro zaidi ya miaka 18. Sasa hivi washaanza kuweka vitoto vidogo. Hatutaki jambo hilo lifanyike. Wazazi wa watoto wadhamini michezo ya watoto wao, wanaenda kucheza, wadhamini wenyewe pale, wawape vitu vidogo vidogo, wenyewe washafurahi. Sio wanaanza kupita kwenye magari, nimesimamisha gari na nunua chakula, kaja mtoto, tuchangie anti, tuchangie. Nikamwambia he, mtu mwingine akikwambia ingia humu twende kule nikafanye change, hatuendi, hatuendi. Waongo, lakini wengekwenda kwa sababu washaiona pesa. Kwa hivyo jambo hili si zuri, wazazi tuangalie watoto wetu vizuri. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa.
Tatizo Mheshimiwa Jaku, suala la udhalilishaji tatizo kubwa sana lipo kwenye jamii. Kwenye jamii ni suala kubwa sana. Sheria yetu iko vizuri na tunazidi kuiboresha iweze kuwa nzuri zaidi, lakini jamii bado haijataka kufanya wala haijataka kusimama kwenye nafasi zao, na ndio maana watoto wetu wengi wanapatikana na matendo haya ya ukatili na udhalilishaji. Na nikwambie Mheshimiwa Jaku, wanaodhalilisha watoto baba wazazi, wajomba, kaka, walimu wa madrasa, walimu wa skuli, wauza maduka, majirani, yani wale waliomzunguka mtoto ndio wanaofanya vitendo hivi. Kwa hivyo jamii ina shida. Mtoto sasa hivi wako amekuwa wako, sio kama zamani kuishi kwa pamoja, mtoto wa mwenzio kama wako, mtoto wa jirani akipatwa na shida unaumia. Sasa hivi jirani akipatwa na shida wewe unafurahi, unacheka. Kwa hivyo jamii ina matatizo, na ofisi yetu ya Mufti inajitahidi kuwafundisha hao vijana wetu, lakini na madrasa nazo, pamoja na kwamba unatokea udhalilishaji, na wenyewe wanafundishwa huko elimu ya kiroho waweze kuwa watoto bora, lakini na malezi zaidi kina mama na kina baba kukaa kwa pamoja, baba na mama, mambo ya kuachana haya, talaka nyingi haya.
Yanasababisha watoto kupatikana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Mama kapata mume, baba kapata mke, mtoto hana baba mwingine, hana mama mwingine. Mamake ndo yule na babake ndo yule. Lakini wewe unapata mke mwingine, unapata mume mwingine. Kwa hivyo hiyo inawaathiri sana watoto. Kwa hivyo tujidhibiti mihemko yetu hii ya kutoa talaka ovyo ovyo, ili watoto wetu wasipatikane na vitendo hivi vya udhalilishaji. Lakini tujikite zaidi kwenye malezi kama familia, kwa pamoja tulee watoto wetu. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Jaku.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuweka Hansard sawa Mheshimiwa. Nyumba unasema haidaiwi, ni mali yenu, tuweke Hansard sawa kama mali yenu basi, hilo la kwanza. Lakini omba omba unasema hatutaki, hatutaki. Kutaka na kutotaka kitu kingine. Hatua gani mtazochukua? Lakini hili si vile vile Mheshimiwa Waziri hajakaa sawa. Vitendo bado vinaongezeka. Tatizo sheria, tatizo mihali, hivi kubaka, kulaitiwa, mambo haya yanazidi kila wakati. Baada ya kupungua vyombo vya habari ukasikia siku zote kesi zinazidi. Hebu tafute mwarobaini wake Mheshimiwa Waziri, ukajipange na swala hili.